Nimekuita hapa ujue na jambo mimi nataka nikwambie. Jambo lenyewe swala la kuja nyumbani kwako kila siku pale, ikiwa wewe ni mke wa mtu, ili swala wewe unalionaje?
Hivi Malenda, wewe shida yako ni nini?
Wasiwasi wangu mimi, wewe ni mke wa mtu. Hivi mume wako siku mimi anapokuja kunikuta pale nyumbani kwako, nafikiri nini kitatokea?
Kwa hiyo kama mke wa mtu,
Jue mtu anapofumaniwa hata kama akiwa na nguvu kama tembo, anakuwa kama sisimizi.
wewe si mtoto wa kiume?
Ndio.
Unaogopa nini? Kinachokutisha wewe pale nyumbani ni kitu gani? Hakuna mtu atakaye kufumania na ama lolote baya litakalotokea. Kwa sababu pale mimi ndio muhusika wa ile nyumba. Na ratiba za mume wangu zote nazifahamu mimi. Hivi Malenda, kwenda guest kila siku kupoteza hela na kuja pale nyumbani kwangu bure, bora nini?
Ah, sasa swala la kulipia gesti Iva, hizo pesa ni za kwangu mimi, mimi ndo natoa hizo hela. Kwa hiyo sitaki kudoubt ni kwa sababu gani mimi natumia hela gesti. Mimi ninachoangalia ni usalama wangu nyumbani kwako. Hivi mapenzi yetu sisi kila siku ya kuja nyumbani kwako pale, ikiwa ni mke wa mtu, mimi swala hilo kwa upande wangu kidogo naona limekaa tofauti.
Kwa nini unaogopa kufumaniwa? Mimi ndio nimekupa mikakati ya pale nyumbani kwamba hautokuja kufumaniwa kwa sababu mimi mume wangu namfahamu, sawa? Na hawezi kurudi nyumbani bila kuniambia kitu chochote.
Kwa hiyo mume wako akitaka kurudi lazima akupe taarifa wewe.
Inategemea na tulivyozoeshana.
Kwa hiyo mimi kwa mfano nyumbani kwangu nikitaka kurudi mpaka nipige simu, mke wangu mimi narudi.
Sikia nikwambie, mimi mume wangu kama akitaka kuja nyumbani lazima atanipigia simu kwamba mke wangu mimi narudi.
Sikiza nikwambie. Mimi bwana, swala hili naona limekaa tofauti sana hili. Hebu tujaribu kuangalia kwanza kwa upande mwingine tutalifanyaje, lakini swala la kuja nyumbani kwako pale, mimi naona kuna siku itakuja kutokea tukio ambalo litakuwa lina changamoto kubwa sana.
Hizo ni fikra zako tu potofu. Ikibidi hata sasa hivi tuende nyumbani.
Ah. Sasa sikiliza. Wewe nenda, mimi nakuja, ngoja nipitie pale, kuna simu yangu, kuna simu nimeiacha pale. Nikaichukue, mimi nakuja.
Kama kweli vile unaniahidi?
Ah, mimi nakuja kweli, amini hivyo yani.
Ah, poa.
Poa, hamna shida. Upinde. Bwana, kuna swala nataka nikwambie ndugu yangu. Bwana, kuna mke wa mtu nimempata, amenishawishi mpaka nimeingia kwenye penzi lake. Alafu lakini yule mwanamke kumbe ni mke wa mtu. Sijui umenielewa sijui.
Nakusikia vizuri.
Nikawa naenda naenda akaniambia njoo nyumbani, njoo nyumbani, njoo nyumbani. Mimi sijui bwana. Nikawa naenda kwake, naenda kwake. Baadaye nikaja kugundua kama mwanamke ni mke wa mtu. Lakini mimi ninavyokuambia mpaka sasa hivi yani. Mwanzo nilikuwa na uoga oga na uoga, nikaja nikapata confidence, nikaenda kwake mpaka sasa hivi naingia pale kama nyumbani kwangu yani.
Yaani Malenda, yaani unaongea tu kirahisi rahisi. Unaenda tu nyumbani kwake kama kwako. Yaani wewe umejizatiti na nini?
Mimi na kila siku naenda hakuna kitu chochote kinachotokea. Na mwenyewe ameniambia bwana wewe jiamini tu hapa na nini, njoo nyumbani hakuna chochote kinachotokea kwa sababu basi mimi nikawa naenda mzee, kwa sababu yeye mwenyewe ndo ananilazimisha tu njoo nyumbani, njoo nyumbani. Alafu isitoshe mwanangu Upinde, yule mwanamke mwanangu yuko vizuri.
Sasa sikiliza. Yaani mimi ningekuwa daktari, ningepasua hapa kwenye moyo wako. Ningeangalia, lakini moyo wako hata hapa nikishika naona una hofu. Kwa hilo jambo unalifanya una hofu.
Sio kweli mwanangu Upinde, mimi ofisini.
Mimi nakushauri achana naye.
Ah. Hilo swala unanishauri wewe sio kweli. Mimi washanishauri watu kibao. Lakini kuna swala mtu akinishauri swala hilo yani kusema kweli linaingia huku linatokea huku. Lakini kuna swala kuachana na mwanamke inakuwa ni vigumu kwa sababu yule mwanamke yuko vizuri.
Sasa sikiliza nikwambie, kuna mafuta ya mawese, kuna mafuta ya mawese, alafu kuna mafuta ya mgando, alafu kuna asali. Wale Waarabu wale wanachukua na mwagia hapa katika mgongo hapa, alafu wanalamba, wanateremka mpaka huko. Kwa makini.
Hivi baby, unaonaje ukanioa kabisa?
Kukuoa?
Hey.
Hasa Diva, na kuoaje wakati wewe mke wa mtu?
Sasa kama mke wa mtu mbona mpaka sasa hivi umesimama na mimi hapa?
Kusimama na wewe jambo lingine na kukuoa ni jambo lingine Diva. Hivyo ni vitu vile tofauti.
Hivi unanipenda kweli wewe?
Hasa na maana Diva, ningekuwa mimi sikupendi wewe. Ningekuwa ningekuwa nimeinua mguu wangu kutoka nyumbani kwangu kuja kule kwako.
Kwa hiyo unaniambiaje? Kuhusu hilo swala.
Hiyo swala unaongea mimi niliona gumu. Kwa sababu gani? Wasiwasi wangu mimi Kwamba sijawahi kuona na wala sijawahi kusikia, hata wewe mwenyewe hujawahi kuona wala hujawahi kusikia mtu yupo ndani ya ndoa alafu anapelekewa barua tena aje anaolewa tena kwa mara ya pili. Wewe ushawahi kusikia wapi? Haya, wewe unaniambia mimi nikuoe. Kwa mfano mimi nishamtafuta mshenga, nishaandika barua. Hiyo barua mimi naipeleka wapi?
Sio peleka nyumbani. Sina wazazi mimi. Mpaka kushinda kupeleka barua.
Wasiwasi wangu mimi kwamba sijawahi kuona na wala sijawahi kusikia, hata wewe mwenyewe hujawahi kuona wala hujawahi kusikia mtu yupo ndani ya ndoa alafu anapelekewa barua tena aje anaolewa tena kwa mara ya pili. Wewe ushawahi kusikia wapi?
Sikia nikwambie Malenda. Mimi nishachoka. Yaani unakuja nyumbani unaondoka, unakuja unaondoka. Yaani nimetamani yaani ninavyotamani hata kama uko nalala pale pale nyumbani kabisa. Kwa hiyo ukinioa mimi nakuwa huru na wewe.
Sikia nikwambie Diva. Mimi napenda sana mimi kuwa na wewe. Na hilo zoezi unaosema la kukuoa, mimi mwenyewe natamani hata kesho yani. Lakini kwanza aba ungepewa talaka, ungekuwa umeachwa. Au zoezi kwangu mimi lingekuwa easy tu yani. Lakini mimi siwezi kuandika barua nikaipeleka kwenu wakati najua kabisa wewe ni mke wa mtu.
Sasa sikia nikwambie kitu. Hilo swala niachie mimi. Tajua nafanyaje mpaka unanioa.